Nataka kuambia Duale hivi, wewe ni CS wa health na kuna wizi kubwa yenye inaendelea pale Mathare Mental Hospital. Kuna huyu mtu anaitwa Laban Nyamu na Alice mkubwa administrator. Kuna ukora fulani inaendelea pale Mathare Mental Hospital, na kuna huyu au watu wawili, mmoja ni watchman, mwingine ni administrator. Watchman anaitwa nani? Laban nini? Nyamu. Alafu tuko na huyo administrator mwenye anaitwa Alice. Wote ni Wameru. Sasa watu wameshikana wawili, wanakuja wananyanyasa madaktari mpaka polisi, watchman, mtu mwenye hata hakufika class 8, hakufika class 8, yeye saa hii ndiye anakuja ananyanyasa daktari mwenye amesoma 7 years, hata mwenye ajui kama mtoto wake ataifika mahali kama hapo. Alafu na huyu mama anaitwa Alice administrator ameshikana na mtu class 8 dropout, ndio wanafanya na yeye kunyanyasa wafanyikazi pale Mathare Mendo, na alafu sisi tunakaa simu zikitufikia ati tunanyamaza kwa sababu yeye ameshika ile hospitali kama ni yake, yeye ni yake na huyu mama. Kitu ingine ya pili yenye inanishangaza sana, huyu nani huyu Laban Nyamu amenishangaza kitu moja. Yeye ni watchman, anatembea na pikipiki, akikuja kusign anakuja anapiga mpaka daktari vita, anapigwa transfer, anapelekwa mali kwingine, anakuja anapiga police. Just imagine police station iko Mathare Mendo ndani, jamaa opo ani hata hajaijua kushika bunduki, anakuja anapiga polisi vita, anachukuliwa anapelekwa kule Mandera, kule Moyale, kule Wajir, ndio mahali wanapelekwa juu ya mtu tu security mwenye ameshika tu rungu kilina, unafanya mpaka kilina anafutwa kazi, arudi kwa kijiji aanze kuibia mtu kama ni kijana. Alafu ya administrator ni kama huyo Alice na huyu Laban Nyamu, hao watu ni girlfriend na boyfriend, ndio kwa sababu wanafanya ukora pale. Laban anatembea na Probox, hiyo Probox ndio inaiba pale madawa pale nini Mathare Mendo. Hiyo Probox the same same, hiyo Probox ndio yenye ako na ndio yenye anabeba madawa, anabeba sindano, anaenda anauza kwa nini kwa hospitali. Kwanza huyo Alice ndiye ako na hospitali yake, so hizo madawa zinapelekwanga huko. Huyu Laban Nyamu the same same ameshika magoons, ameshika wezi pale Mathare, wananyang'anya watu huku nje, na yeye OC anakuja anaiba ndani ya OC. Mtu kama huyu hata mkitaka kuangalia vizuri, security mgana anafanyanga 24 hours. Security ikifika kama ni saa 11 mwenzake anakuja na kutoa, mwingine anaingia. Mbona huyo security, mbona mwenye hiyo kampuni ya security, mbona asimtoe amwache, ama wanakula wakiwa wote watatu? Juu huwezi ukaniambia ati huyu Laban Nyamu ati pale Mathare Mendo ati yeye ndio lazima tu akuwe pale wa kukuja kusaini na kupiga maaskari vita na kupiga madaktari vita wakipigwa transfer na manasi, alafu yeye amekaa tu pale ati kazi yake ni kuwapiga vita. Mimi nataka kusema hivi na nataka kurudia, huyu Alice na huyu Laban, kitu ya kwanza ndio wafute hao maaskari wakiwatishia, wakifukuzwa na madaktari. Juu madaktari wanawaambia vizuri, msijaribu wasiibe madawa. Lakini daktari akisema usiibe madawa, anaenda anapeleka sijui vitina, sijui anapelekea nini administrator huyo Alice. Alice ndio huyo amechukua daktari amempiga transfer. Juu amesema tu madawa zinaibiwa. Mpaka sasa hii nani polisi mwenye ako pale hana hata nguvu ya kuongea. Juu security mtu wa class 8 hata kufika huko anawapiga vita. Ukikuja huyu nani huyu Laban Nyamu na Alice, mtu akipeleka pale mgonjwa wake kama mwenda wazimu, akipona wanaenda wanaweka bill.
Madaktari wakiwa wameandika hii bill, wanakuja wanatengeneza hiyo bill inakuwa kama ilikuwa ni 500,000 ama 200,000. Wanaongea na ule mwenye mgonjwa, wanamwambia leta nini, leta 300,000 ama leta 150 tukutolee huyu mtu, na wanamweka kwa Probox na anatoka. Sasa hiyo ndio ukora yenye inaendelea pale Mathare Mental Hospital. Ndio kwa sababu madaktari wanahangaika sana Mathare Mendo. Huyu Alice inafaa atolewe pale Mathare Mendo, apigwe transfer, ye naye akuja apelekwe kule nini? Apelekwe kule nini? Kule Moyale. Na huyu nani Laban, huyu class 8 dropout atoke pale nini? Pale Mathare Mendo. Hiyo security si lazima aishi pale. Sasa hii kitu nataka kuambia Duale direct. Sitaenda kueleza sijui nini. Mimi nataka kuambia Duale hivi. Wewe ni CS wa health. Na kuna wizi kubwa yenye inaendelea pale Mathare Mental Hospital. Kuna huyu mtu anaitwa Laban Nyamu na Alice mkubwa administrator wanafanya wizi na huyu Laban Nyamu wakiiba madawa pale, na huyu jamani ako so powerful, anapiga madaktari transfer bila anataka. Kuna police station iko hapo, maaskari wanapigwa transfer kila siku. Sasa tunakuomba Duale, juu wewe ndio mkubwa wa, wewe ndio CS wa health. Tutaona madaktari wetu wakihangaika pale Mathare Mendo juu ya mtu ati security anatembea na Probox ya white, inakuja inaiba madawa, ndio inapitisha wale wagonjwa wenye wamekosa kulipa ile nini, kulipa nini ile bili yenye iko juu, wanaambia watu wao watoe pesa kidogo, ndio wanatoa hao watu. Sasa hivi mimi nakwambia, nikirudia, ufanye juu chini Duale, within hata 24 hours ni mingi, inafaa kesho ukuwe Mathare Mental Hospital. Kuna wizi mkubwa inafanyika pale, na huyo Alice hata si sasa si atapigwa transfer, asimamishwe kazi. Na huyu Laban akuja apelekwe wapi? Laban ashikwe apelekwe Kamiti. Na nikiongezea hapo, Sakaja, wewe ndio governor wa Nairobi, wanasema wewe huwa ufanyi kazi. Sasa tunataka kuanzia kesho pale Mathare wizi inaendelea kubwa sana. Kuna huyu mtu anaitwa Laban Nyamu.
Mathare Mental Hospital.
Mathare Mental Hospital, Laban Nyamu na huyu administrator mkubwa Alice, wote ni wa Meru. Wanafanya uporaji mkubwa pale Mental Hospital pale Mathare. Ni huyu mtu ako na Probox ya white. Hiyo Probox imeshinda ikipaki pale nini? Pale Mathare Mendo. Ndio inapitisha madawa usiku na mchana. Hakuna venye watu watakuja kutuambia ati huyu mtu anafanya 24 hours, yani yeye ndiye anafanya ni Sakaja na kuambia nikirudia Duale, alafu na huyu Mosiria na kuongezea pale. Tokeni muende pale Mathare Mendo kumeharibika. Madaktari wanapigwa transfer bila kujua makosa ni nini. Juu kitu tu kusema ati mnaiba madawa. Kusema tu hiyo kitu wanachukuliwa wanapigwa transfer. Juu Alice yeye ndio mkubwa pale. Huyu naye ni soja security. Huyu Laban Nyamu ameshika magenge pale Mathare wengi sana, wenye anapitisha vitu usiku na mchana kutoka pale Mendo, madawa, sindano, kila kitu yeye ndiye anapitisha kutoka hapo wakiwa na Alice. So mimi naambia Sakaja, hakuna haja tunyamazie maneno kama hii. Watu wengi watu wanalia pale Mathare mpaka hata inafika mahali wagonjwa wanakosa madawa juu madawa zinaibiwa na Laban Nyamu na Alice zikipelekwa kwingine kuuzwa. Huyu mtu anatembea ametishia mpaka maaskari. Inafika mahali mpaka anaambia maaskari atawaua. Alice naye ndio huyu anasema wakileta mchezo, daktari akileta mchezo, hata baada ya kufutwa ya kupigwa transfer anamfuta kazi. Sisi tunasema haki ya madaktari pale Mathare Mendo na manases. Tunataka hata isipofika hata Sijui siku gani tunataka kujua huyu mtu na Alice ni nini wanafanya pale Mathare Mendo, wanaangaisha madaktari na manasi na makilina na watu wengine. Sakaja mmenyamaza, CS Duale amenyamaza. Sasa mimi nawaambia hivi, Alice na Laban Nyamu, hao watu wako so powerful pale Mathare Mendo Hospital, wamefuta manini, wamefuta madaktari wengi, wengine wamepigwa transfer, maaskari wamefutwa, wengine wamepigwa transfer, na madawa zinaibiwa usiku na mchana. Naambia Duale, naambia Sakaja, endeni Mathare Mendo Hospital, muokoe hiyo hospitali, au watu wafutwe kazi ama washikwe waweke ndani.